Swali kidogo.
Naam.
Ulipofika hapa, kama nitakuwa sikosei, ulihusia, yani uligusia kuhusu unyoaji wangu mimi. Baada ya kuzungumzia swala la dini lililokuleta, ukaona haitoshi, ukazungumzia unyoaji wangu mimi kuhusu hizi nywele zangu mimi jinsi zilivyolivyo, maanake ukanitoa moja kwa moja kwenye neno dini. Kuonekana unyoaji wangu mimi ndio maashiria moja kwa moja kwenye swala la kidini, mimi sipo, yani ni mshenzi, unaweza kumaanisha labda ni kafiri. Wakati huu ni unyoaji tu kama unyoaji mwingine. Imekaaje ile shehe wangu?
Naomba kwanza unisamehe mimi kwa kunielewa vibaya, kwa sababu mimi ni bado ni mwanadamu. Lakini usemaji wangu ulikuwa unyoaji wako si wa busara, unyoaji wako ni wa kidunia. Kijana, inatakiwa ufanye mambo ya kumcha Allah. Hata siku ya mwisho utakayekufa utakuja utaulizwa ukiwa mwanandani, wewe peke yako kaburini, utaulizwa ujana wako uliutumia vipi. Sio uliutumia vipi kwa kufanya zina, kufanya mabalaa, kuiba, kufanyaje, kuto kuwaheshimu wazazi wako. Hapana. Uliutumia vipi ujana wako kwa kumcha Mwenyezi Mungu? Uliutumia vipi ujana wako kwa kufanya yaliyo mema ya kumpendeza Allah? Ushanifahamu hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo huo unyoaji ulionyoa ni wa kidunia. Fanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, itakuwa ni jambo jema ambalo litakufanya wewe ukifika kwa Allah, utapokufa basi utakuwa utapokelewa katika itikadi ya Kiislamu au yakiwa mwanadamu mwenye kutenda yaliyokuwa mema. Ushanifahamu hapo?
Nimekuelewa shehe wangu.
Si umenifahamu hapo?
Nimekuelewa sahihi kabisa.
Maana kila unalolifanya hapa duniani, ndugu zanguni, hiyo unachuma mali, una nyumba, una gari, una baskeli, una pikipiki, kila unalolifanya, una mapesa kwenye mabenki, yote hayo utayaacha, na watakuja kurithi watu ambao hukudhania atakuja kurithi mali zako, lakini atakuja kurithi.
Ndio.
Sasa ni jambo ambalo wewe utakiupeleka kwa Allah ukiwa msafi, na utakaa kule ukiwa sehemu mzuri, si mali zako, ni bali matendo yako ya kumcha Allah na kufanya yaliyompendeza Mwenyezi Mungu.
Sawa shehe, nimekuelewa.
Inshallah tufanyeni wepesi na nini katika Ijumaa jamani, kwa siku ya leo.
Sawa shehe.
Haya, karibuni jamani.
Ah.
Twendeni ndugu zanguni.
Sawa, sawa, tupo pamoja.
Sheikh Ramadhani. Unajua Sheikh Ramadhani
Mama mdogo, habari?
Safi haya.
Salama. Shikamoo.
Marahaba nzima.
Mzima za kwako?
Salama. Tafadhali nilivyokuona.
Mhm.
Shoga yangu kaja mama yako mkwe hapa.
Mm.
Kaja kuongea, kaja kuchamba.
Mhm. Mhm.
Wewe sio mtu wa kufanya kazi nyumbani, sio mtu wa kufagia, sio mtu wa kutandika kitanda, ukiamka asubuhi ndio umeamka.
Mhm. Mm. Mm.
Pia chakula chako kipika hakina taraza.
Mm. Mm.
Sio ndo anafanya kusudi, ni maji kibao. Yaani unachopika hata kieleweki. Kwa hiyo mama yako mkwe kachoka, kasema kwamba anamwambia mwanae andike talaka akupe.
Mama mdogo, hivi huyu mama yangu huko mimi ananitafuta nini? Maana kila siku mara osha vyombo, sikupika, sikufanyaje, chota maji, sikufagia wanja, sina nini. He? Kazi zote hizo nifanye mimi? Kama kupika chakula mimi mpaka nipike chakula kizuri, mume wangu yupo. Mpaka nipike chakula kizuri eti yale yeye. Wewe unaweza? Mama mdogo, kama mimi hapa anataka kuniandikia talaka huyo mume wangu, anshauri huyo mume wangu. Amshauri amwandikie hiyo talaka, hiyo talaka naisubiri kwa hamu. Ndugu zangu wananijali, wananithamini, nitakula, nitavaa, nitaoga, kila kitu. Sawa mama mdogo? Kwa hiyo kama kitanda changu mimi kinamhusu nini? Paka yeye aseme eti kitanda tandiki, sikufanyaje mama mdogo? Hata mimi namshangaa mama wangu mkwe alivyokuwa na gubu mama wangu mkwe huyo. Sijapata kuona na ligubu lake.
Hilo nalo neno, mtoto wa kike tena hata shungi una. Mtoto wa kike.
Shungi shungi nini? Eti nijitande mashungi. Hebu angalia nywele zangu nilizosuka zilivyokuwa za thamani. Nijitande na shungi tena na shida gani? Nywele zangu hizi zinatosha mama, mwanamke kuonekana upo. Sio tena mishungi kama mzee, shida gani? Mimi mzee. He?
Na haya umejitahidi.
Shoga yangu mimi msichana mama, upo.
Umejitahidi, karibu.
Haya, asante.
Karibu tukapike chai.
Kwa vipi?
Ah, vipi babu?
Kama kawaida.
Freshi.
Vipi?
Sio gari bwana panga.
Ah, mwanangu nimekutana na Sheikh Kinyonga hapo kati mwanangu.
Wapi?
Maeneo ya kati hapo.
Wanasemaje?
Ah, mwanangu anaboa kweli yani.
Kuhusu lepi?
Anasema huyu jana mnavuta bange, bange jao mwanangu. Sigara jao.
Kwa kemea bangi sasa hivi au sio?
Mnavaa milegezo sio fresh, rudini kwa hala bwana.
No.
Sikiliza, si ndio yule mzee ambaye anavaa kanzu kila unavyomuona?
Ndio huyo huyo.
Ah. Unajua nini? Yule mzee mimi mwenyewe kashanichachafya. Kuna siku nipo na mtoto wangu mkali pale mtaani. Akaja pale anakuja kusema, "Oh, wewe huyu binti vipi umemuoa? Sijui nini, mimi namfahamu vizuri, sijui nini, na kama unamtaka ukatoe posa kwa wazazi wake." Mimi nikamwangalia nikaona kama mchawi tu. Eti ukiuliza mambo ya dini, dini kitu gani? Au mshikaji unasemaje kuhusu yule mzee? Maana yake mimi mwenyewe simuelewi ujue.
Ah, fresh. Sema vipi? Sema nini? Wewe ulikubali?
Mimi nimemkubalia tu, lakini mimi mwenyewe nikajiongeza, nimekaa kimya nikamkubalia, mwisho wa picha
Huyo mwana mimi namjua. Si yule rafiki yake kaka?
yule yule.
Mimi namfahamu, alishakuja nyumbani naye akanielezea masuala haya, masuala ya kidini. Alafu mimi na dini wapi na wapi babu? Mtu mwenye ganja, lakini mtu ganja mwanangu sio poa. Muda wote navuta, afu yeye ananiambia masuala ya dini, mimi naelewa wapi?
Wewe acha.
Au kuna lingine babu ambalo unataka unaliwaza kwa tulifanye?
Mimi kama mimi siwezi kushawishi chochote kwa upande wenu nyinyi, ila mimi ipo siku nitasema naye yule. We kausha tu.
Sema baridi.
Shoga yangu anashindwa kumuelewa mangu mkwe mimi.
Anakufuatilia nini?
Simuelewi. Mara si asubuhi, mara osha vyombo, si udeki, mara sijui ujitande mashungi, mara sijui mume wako unajua shehe, sijui hapa kuna babako mkwe, si kuna mamako mkwe, nani wageni watakuja saa hizi, simuelewi mangu mkwe huyo.
Kutakuwa kuna jambo hapo. Sio bure. Haiwezekani akakufuatilia hivyo.
Sio bure. Maana kaenda huko nakwambia kwa Mama Hamisi huko, kaenda kuyaongea. Ambaye niliyokuambia kusema kwamba eti mimi sioshi vyombo, mimi sifagii, mimi sideki ndani, mara mimi sifanyeje, nakwambia shoga yangu kutoka mafu.
Shoga yangu kipindi hicho alivyokuwa anakufuata hajajua kama wewe hujui kufanya kazi.
Sijui mwenyewe.
Sasa kinachokuwa yani anakuwa mgwadu, yani hata simuelewi mamako mkwe.
Kwa shoga yangu ndio maana nimekuja kwako, naomba ushauri tunafanyeje kwa hili.
Shoga yangu mfate ukampe makavu yake.
Kweli?
Upo umfate, yani ukimkalia kimya huyo atakupanda kichwani.
Ehe. We.
Au nikupeleke.
Sasa sijui, yani hata sielewi kama unanipeleka au nipeleke tu shoga yangu nikachane ukweli.
Twende shoga yangu, yani hapa nilipo nina ukwaju.
Unasema kweli?
Yani niko mchachu kama embe mbichi.
Unasema kweli? Basi mimi nitashukuru maana yule mama yako anavyojitia.
Twende mwa, nyanyuka nitakusuka siku nyingine.
Maneno makali wewe unasema kweli?
Yaani nakwambia wewe usimwachie hata dakika.
Wewe hiyo sekunde kaacha kweli. Wewe shoga yangu nilikuwa na ugwadu hapa.
Mimi mwenyewe mchachu kama embe mbichi.
Shoga yangu wewe.
Shoga. Unajua yani tukifika kule tena ndio wewe mwenyewe ndio uwe kila kitu. Yani wewe ndio uwe kimbele mbele. Tunastaki mimi mwenyewe kuonekana mchachu ndio mimi wakati mambo hayanihusu.
Shoga yangu niachie mimi mwenyewe kwa yule jinsi mama anavyomchukia.
Mimi mwishoni ndo naingilia.
Yaani yule mama anavyomchukia kanishiba kafika hapa. Kwa yote niachie mimi nitayamaliza.
Uwe mchachu tena usiwe ndo mpole mpole.
Kama embe mbichi shoga yangu, sio unajua mwenyewe. Twenzetu.
Nakujua, twende poa shoga yangu.
Mtu mzima ovyo. Sasa kilichokutoa hapa kwenda kwa Mama Hamisi kule kwenda kumwelekeza kwamba mimi sitandiki kitanda, sifagii, sideki chooni, sifanyeje si ndani. Kilichokufanya wewe uende kule kitu gani kilichokuwasha wewe?
Shoga yangu, kumbe mama mkwe mwenyewe ndio huyu mzee mzima.
Ndio huyo shoga yangu niliyokuwa nimekuambia, ndio huyo hapo. Mtu mzima ovyo.
Zulfa, maneno yako kuniambia mimi na kuomba samahani.
Nikusamee kwa lipi?
Na nilijua wakana sasa hivi.
Zulfa, nakuomba uje.
Be.
Shoga yangu.
Ah, baadaye shoga yangu.
Baadaye.